Hapo Kenya hali si shwari, na ukitizama sura za Wakenya ni za huzuni tu, lakini matumaini waliokuwepo nayo yamebaki katika maandamano, hasa wakiamini wanaweza kuishinikiza serikali kuhitaji kile wanachokitaka. Ukitizama picha na video mbalimbali zinazotambaa kwenye mitandao ya kijamii utashuhudia na utaona jinsi ambavyo huko Kenya mambo yanavyoendelea. Hii sio hali ya kufurahia, zaidi ya kuwaombea wayafanikishe yote wanayoyataka kwa amani. Rais wa Kenya anayetajwa kuwa ni miongoni mwa marais wenye misimamo na wenye kupambania taifa hilo, huyu ni William Ruto. Sasa anakabiliwa na wakati mgumu baada ya siku za umwagaji damu. Baada ya siku za maandamano, ghasia na umwagaji damu, Rais wa Kenya William Ruto aliweza kuhutubia taifa kwa ujumbe wa huzuni na wenye hisia za nguvu. Yeye alisema kwamba halali dhidi ya sera zake yametekwa nyara na kundi la wahalifu waliopangwa, akimaanisha kwamba yote yanayotokea hivi sasa ni katika maandamano ambayo yeye anadhani mipango yake ilikuwa sawa, lakini kuna kundi la watu wameweza kusababisha mtifuo katika hilo. Akaonya serikali yake itatumia njia zote ili kuzuia kujirudia kwa ghasia hizo wakati mwingine kwa gharama yoyote. Lakini kwa nchini Kenya haya tumeyashuhudia sio mara ya kwanza. Hapa Ruto sijui anatuambia kwa wakati gani. Matukio yanayoendelea kwa hivi sasa yanaashiria hatua muhimu ya jinsi ambavyo Kenya wanaweza kukabiliana na vitisho vya amani yao. Ruto akasema watahakikisha hali ya aina hii haijirudii tena. Ujumbe wa Rais Ruto ulikuwa jaribio la kujaribu kutuliza udhibiti baada ya siku kadhaa za maandamano ya mitaani ambayo yameongezeka kwa nguvu. Lakini kwa muda mrefu baadhi ya watu wa Bwana Ruto wanahofu kwamba huenda mambo yasiyo rahisi kama yeye anavyoona na kwamba bado kuna hatua ngumu za kuchukua siku za usoni. Ruto alipochaguliwa mwaka 2022 aliahidi vitu vingi ikiwemo kupunguza ufisadi, kuinua uchumi wa nchi unaodorora na kusaidia maskini. Lakini Bwana Ruto sasa anakabiliwa na uasi usio na kifani dhidi ya muswada anaosema kuwa ni sehemu muhimu ya mpango wake wa kujenga taifa. Huenda ikawa rahisi kujua ni hatua gani ingechukua iwapo upinzani anaokabiliana nao Bwana Ruto ungesalia ndani ya bunge. Inavyoonekana, yanayotokea kwa hivi sasa ameshindwa kuyadhibiti. Vuguvugu la kutoridhika lililoonyeshwa kwenye mitandao ya kijamii sasa limebadilika na kuwa upinzani mkubwa ambao umejaa mitaani na maeneo ya miji kote Kenya. Katika mji mkuu, ofisi ya gavana wa Nairobi, sehemu ya jengo la bunge la kaunti ya Nairobi na jengo la bunge la nchi hiyo yameharibiwa kwa moto. Waandamanaji wamekuwa wakianza siku huku wakitishia kufunga kabisa nchi hiyo. Na mwisho wa siku ya machafuko na hofu nchini kote, mara nyingi dhidi ya sauti ya gesi na machozi na wakati mwingine risasi za moto kutoka kwa polisi, bila shaka hasira zao wananchi zimeonekana. Ruto amedai kwamba msururu wa ushuru mpya ni muhimu kuudhibiti, lakini pia deni la Kenya kiasi kikubwa cha zaidi ya bilioni 63 euro au dola za Kimarekani bilioni 80 ambayo inagharimu zaidi ya nusu ya mapato yake ya kila mwaka ya ushuru kwa huduma. Kenya ilipata marekebisho ya ahadi zake za deni la kimataifa mapema mwaka huu, jambo ambalo lilisukuma mara moja kuongezeka kwa thamani ya sarafu yake. Lakini bado watu wa Kenya wanalia wakisema kwamba hali ya uchumi mtaani haiko sawa na watu wenye kipato cha kati. Hali ilivyo na inavyohitajika ni kwamba Wakenya wanaandamana kupinga muswada mpya wa fedha unaotoa mapendekezo ya ushuru ambayo hayakupendwa na watu wengi, ambayo yameibua hasira zote hapo Kenya. Mswada huo tata ambao una vifungu vinavyoonekana kuwatwisha mzigo mkubwa raia wa kawaida na wafanyabiashara umezua kilio kikubwa kutoka kwa wananchi ambao tayari wameelemewa na gharama ya juu ya maisha. Yameibua maandamano haya tunayoshuhudia kwa hivi sasa.